Katika kata za Mkongo, Ngorongo, Kipungira, Mwaseni na Ngarambe, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 33 wenye urefu wa kilomita 94 kutoka Ikwiriri hadi mkoa hadi Makono makao ya Moka umekamilika kwa asilimia 90. Ujenzi wa njia ya usambazaji umeme wa msongo wa kilovoti 0.4 yenye urefu wa kilomita 24.64 pia umekamilika kwa asilimia 45 na ufungaji wa transfoma 14 zinatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Kazi hii hadi kukamilika itagharimu shilingi bilioni 3.15.
Tatizo la umeme Rufiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni takriban mwaka mmoja sasa. Tunapata umeme kwa masaa 4 tu kwa siku. Na hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imesababisha vijana wa pale Ikwiriri kufunga viwanda vyao vidogo vya furniture kwa kuwa umeme wakati mwingine unakuja usiku. Naomba kufahamu kauli ya serikali walioitoa kwamba nchi hii hakuna mgao wa umeme. Je, Rufiji si sehemu ya Tanzania? Hiyo ni moja. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa Rufiji hawana barabara hata robo kilomita, hawana maji, hawana hospitali, hata x-ray mashine hawana, japokuwa wilaya hii ni ya zamani sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kufahamu mchango wa Rufiji kwa pato la taifa ni asilimia 19 kutokana na hifadhi ya taifa pamoja na misitu. Naomba kufahamu, je, kwa nini serikali inawachonganisha wananchi wa jimbo la Rufiji na chama chao, Chama cha Mapinduzi?
Kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Mchengerwa kwa maswali yake mazuri, lakini kwa jinsi anavyowakilisha wananchi wa Rufiji. Mheshimiwa Mchengerwa, hongera sana na wananchi wako na adheni watalipa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nijielekeze kwenye maswali mazuri ya msingi ya Mheshimiwa Mchengerwa. Kukatika katika kwa umeme kutokana na maeneo yanayopatiwa umeme kutokana na Somanga Fungu ambao ni mtambo unaosambaza umeme maeneo ya Rufiji pamoja na Kilwa, ni kweli kabisa. Sasa hivi kama nilivyoeleza juzi, mtambo wetu wa Somanga Fungu ulikuwa na matatizo. Tatizo la kwanza, una vituo vitatu na mashine tatu za kuzalisha umeme, lakini mashine mbili zilikuwa na matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni uchakavu wa mitambo ambalo tunalifanyia kazi na serikali imetenga shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ukarabati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na wananchi wa Rufiji, mtambo utarekebika na ukati wa umeme kutaisha kabisa. Lakini hata ule mtambo wa tatu ambao pia ulikuwa na hitilafu, tunafunga sasa mtambo mwingine kwa ajili ya kuboresha matumizi ya umeme kwenye mji ya Rufiji ambao unagharimu shilingi bilioni 2. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa na wananchi wa huko watapata umeme. Nikuhakikishie vijiji vyako vyote vya Luwe vitapata umeme. Kijiji chako kile cha Ngarambe kitapata umeme. Kijiji cha Ngombani kijijini kitapata umeme. Na vijiji vingine vyote pamoja na Mkilimani A na B na Mashariki vitapata umeme, Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa hiyo wananchi watapata umeme wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kwanza nikiri kwamba Rufiji ni sehemu ya Tanzania kama vijiji vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niseme kwamba ili swali la pili, kwa nini serikali inawachonganisha wananchi wa Rufiji na maeneo mengine? Sidhani na sina uhakika, Mheshimiwa Mchengerwa. Na mimi nikiri kwamba serikali haiwachonganishi wananchi wa Rufiji na maeneo mengine. Japo swali lako linahusiana na masuala ya barabara, masuala ya maji, masuala ya umeme, lakini kwa vile serikali ni moja, nikuhakikishie kwamba serikali ya awamu ya 5 haiwachonganishi wananchi wa Rufiji na maeneo mengine, Mheshimiwa Mchengerwa.